Taarifa nilionayo jioni ya leo, siku ya tarehe 20, tarehe 17 mwezi wa 4, siku ya Alhamisi mwaka 2025, ni taarifa niliyonayo mpaka jioni ya leo, mara baada ya siku mbili kijana wangu amekamatwa. Taarifa niliyoletewa hapa madhabahuni imethibitishwa kiasi gani? Inasema ndugu jamaa wamemuona na wamemuona yuko imara na yuko salama. Hii pengine inanipa tafsiri ya kwamba kwa vyovyote vile ni kama itakuwa hawajamdhuru kwa namna yoyote, yuko salama. Na mimi ningetamani iwe hivyo, na watu wote tuseme amen, na watu wote tuseme amen, na watu wote tuseme amen. Walau ili waweze kujua wakifanya jema, hata kama walishatuumiza, hata hilo jema lao tutalisema. Kwa hiyo taarifa za sasa hivi nasema watu wetu wameenda kumuona mtumishi wa Bwana Helbert, yuko salama na yuko imara, yuko salama na yuko imara, yuko salama na yuko imara. Narudia kwa mara nyingine, RCO wa mkoa wa kipolisi Temeke amewaruhusu watu wetu wameenda kumuona Helbert jioni ya leo ya Alhamisi ya tarehe 17. Wameenda kumuona, wamesema yuko salama na yuko imara. Fungueni maiki mwongee kama mmepata taarifa kwamba wamemuona Helena. Na karibu hapo.
Asante, tunashukuru kweli tumebahatika kumuona mchungaji wetu.
Naam.
Kwa hiyo kama kupata taarifa kwa sehemu,
Ndio.
nashukuru na askari waliruhusu kumuona.
Ndio.
Nashukuru Mungu pasta wetu anaendelea vizuri.
Ndio.
Kiafya ni mzima, lakini pia cha kufurahisha zaidi tulikuwa tunahofia kwamba pengine anaweza kuwa na kubali kula chakula, lakini yeye mwenyewe amekiri ndio kwamba anakula na anaendelea kula vizuri.
Ndio. Ndio.
Kula. Kwa hiyo hata anashangaa kwamba ni akina nani wanaleta chakula.
Ndio.
Ikabidi ajue kwamba ni sisi.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu wameturuhusu kumuona mchungaji wetu.
Ndio. Ndio.
Na sisi bado tunaendelea kusubiri, nataka kupokea chakula cha jioni ndio tulete kwa hiyo na wenzetu chakula
Ndio. Ndio.
ili tuweze kumpelekea.
Naam.
Naam. Kwa kifupi
Bila shaka neno lenu inamaanisha hana madhara yoyote, yani hajapata madhara yoyote, pengine kuumizwa kwa namna yoyote.
ni kweli, ni kweli.
Niko hajapata madhara yoyote,
Hajapata madhara yoyote. Hana madhara yoyote.
manake hajateswa kwa namna yoyote.
Hajateswa kwa namna yoyote.
Amen, tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya!
Amen, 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 amen. Amen.
Sasa baada ya maneno haya niweze kuwatamkia mamlaka waweze kujua ya kwamba katika Mwanzo sura ya 6 iliandikwa, nayo niisome hiyo Mwanzo sura ya 4 au ya 6 pale, ya 4 pale, naomba niisome pale, mamlaka ziwe zinafahamu. Sura ya 4 mstari wa 7, kwa ajili ya muda tu, mstari wa 7
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 anasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
inaandikwaje? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni,
nayo inakutamani wewe,
nayo inakutamani wewe,
walakini ya kupasa uishinde.
walakini ya kupasa uishinde. Kwa hiyo nataka kuzitamkia mamlaka ya kwamba mkitenda vyema mtatajwa vyema, mkitenda vyema mtaongelewa vyema. Kumbe mnasikiaga Bwana, kwa mazingira kama haya mamlaka mnatuchochea tuendelee kupinga mabaya, tuendelee.
Dhuluma, tuendelee kukataa maonezi, tuendelee kupinga mauaji, tuendelee kupinga uonezi. Kumbe mamlaka Bwana, kumbe mamlaka ni watu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Mengine ya kwa nini sasa waendelee kumshikilia mtu ambaye hawezi kukimbia, hawezi kwenda popote, watamhitaji dakika yoyote, atatoa ushirikiano. Kwa nini sasa wasimwachilie aende tu nyumbani? Kunachoamini, Helbert hana chuki na mtu, Helbert hana uadui na mtu, kwa sababu nilivyo baba yake ndivyo atakavyokuwa mwanangu. Kama alivyo baba yangu Yesu Kristo ndivyo nilivyo mimi niliye mwanaye. Haleluya, haleluya. Nilizaliwa kwa injili ya kitabu hiki, nimewazaa hawa walioko hapa, nimemzaa Helbert kwa kitabu hiki. Kwa hiyo natoa wito kwa mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya kwamba asante mamlaka zote, asante kwa busara iliyotumika. Na ikiwa ni hivyo, ikiwa hawajamdhuru kwa namna yoyote, ikiwa hawajamdhuru kwa namna yoyote, natoa wito kutoka kwenye moyo wa Mungu, na utoa wito ya kwamba busara iliyotumika kutokumdhuru itumike, wamwache akae nyumbani, akae mahali wanapotaka akae, ataenda muda wowote kuitikia wito wa aina hiyo. Kama hawafahamu, ngoja nifichue moja ya siri. Kama hawafahamu, Helbert wakati wameshapanga kwenda kumkamata, naomba mamlaka zote mnisikilize. Wakati wameshapanga kwenda kumkamata, kuna askari alipiga simu pale nyumbani, akampigia moja ya mtu pale, akamuulizia Helbert Mlelwa unamfahamu? Yule mtu kwa hadhari, ikawa kuna majibu ambayo amejibu ili walau atafute kujua pana nini, lakini yule mtu alijitambulisha kama askari. Haleluya, alijitambulisha kama askari. Kwa hiyo baada ya yule mtu kujibu majibu ambayo alitaka kujua wewe askari unamtafuta Helbert kwa ajili ya nini, alimwambia Helbert akasema, kuna simu imepigwa hapa baba, inaonekana ni askari amepiga. Mimi leo najipanga kuja kwenye ibada, lakini kama nitakamatiwa njiani asante, ila sasa hivi mimi niko hapa kwa muda wote naendelea kujiandaa. Nitakapomaliza nitapita kwenye barabara hii, nitakwenda moja kwa moja hadi stendi. Sina sababu yoyote ya kujificha, kwa sababu sijaiba cha mtu, sijachochea mtu auwe, sijachochea mtu aibe, sijachochea mtu azini, sijachochea mtu atukane. Nimepinga tu mabaya kwenye jamii ili kujenga jamii yetu. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote nitakamatwa, najua nitaenda tu mahali salama ili nikatoe ufafanuzi wa makemeo yoyote au mafundisho yoyote au maonyo yoyote. Yeye alisema, na wengine tukiangalia kwa mujibu wa Biblia tunaona kabisa ni kwamba tafsiri ya kashfa sio hiyo, tafsiri ya kukashfu mtu sio hiyo, tafsiri ya kutoa taarifa za uongo sio hiyo, tafsiri ya kuwa kama ni inaweza ikaenda kwenye kosa sio hiyo. Kukemea mtu ni upendo, kukaribia mtu lazima lugha iwe kali kidogo, itoke kwenye ukawaida, na Biblia imeturuhusu tuonye, tukaripie na kukemea. Kwa hiyo akasema, baba, mimi nitatoka hapa kwenye njia hii. Wakinikamata hakuna tatizo, wakiniacha na kuja kufanya ibada. Na mimi baba yake, lucky enough simu yake waliikuta, na walipofika tu wasema, wewe ndio Helbert Mlelwa? Akasema ndio. Wewe ndio umetoa clip fulani fulani? Akasema simu hiyo hapo. Naamini kila mnachojua nimesema kimo kwenye simu. Ninacho uhakika nilio nao ni kwamba ikiwa walichukua simu yake, voice aliyonitumia, ujumbe alionitumia, nadhani wameukuta. Ujumbe wameukuta. Mimi sikumwambia mwanangu kama ni askari toroka, kimbia. Nimesema kama kuna simu imepigwa inakuhitaji, wakija wakakuchukua hapo hapo, amina. Wakikukuta njiani, amina. Kwa hiyo mimi niliye mchungaji, ikiwa sijachochea akimbie, mpaka kesho siwezi kuchochea akimbie. Ikiwa mimi sijakimbia, na mimi atakayenifuata hatakimbia.
Tutakomaa Tanzania hapa hapa mpaka Mungu ashushe huruma zake na pendo lake. Nami naamini kama mamlaka hawajamdhuru mwanangu, basi mamlaka wanasikiliza mashauri tunayotoa. Mamlaka basi ni wasikivu. Hebu leo niwapongeze, niseme mamlaka bila shaka ni wasikivu, bila shaka mna busara, bila shaka ni watu ambao mna mbegu ya wema ndani yenu. Kumbe inawezekana mnaweza mkageuka mkawa watu wa Mungu kabisa, mkawa watu wa Mungu kabisa. Kumbe mamlaka ni watu wema, kumbe mnasikiaga Bwana. Ni kweli hapa tulipo tuna sintofahamu na maumivu ya kutokuwa na ndugu yetu, tukiwa tunajua hana uadui na mtu, hana mapambano na mtu, hana chuki na mtu. Ni mmoja ya watu ambao dunia iliyotaka kujikomboa, nchi zilizotaka kujikomboa, watu kama hawa waliwajengea na sanamu. Watu kama hawa waliwatanguliza mbele, waliwatunza kwa udi na uvumba. Kwa nini? Kwa sababu katika wakati ambao wote wanamwogopa Goliati, wote wanaogopa kuyakabili mambo mabaya, kuyakemea mambo mabaya, Daudi anayejitokeza kumkabili Goliati, atakapompiga na jiwe alilookota chini, huyo Daudi anapaswa kuimbiwa nyimbo kwamba Sauli ameua makumi maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Huyo anatakiwa wamama bungeni wangepiga vigelegele, wamwimbie wimbo, waseme wakati wote maaskofu, wachungaji, wasomi na matajiri wote wanasifia kila kitu, lakini Daudi Helbert Mlelwa amemtokea Goliati. Amesema, Goliati, usiatukane majeshi, usiatukane majeshi, usiatukane majeshi, majeshi ya Bwana wa majeshi.